E bwana, dada wa taifa amemvaa Angela Kizigha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ameposti video fupi ya Angela Kizigha akiwa kwenye kampeni huko Geita ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kusindikiza ujumbe ufuatao. Ameandika kwamba hii ni siku mbili zilizopita huko Geita, kimama akiwa na Angela Kizigha, huyo mwenye ushungi mwenye kimbelembele ndiyo Kizigha. Unaambiwa anawapelekesha huko CCM na hata ana cheo ni kada tu. Hii inaitwa sisi ndio wenye nchi na hamna la kutufanya. Haki, I have never seen anything like this. Yani ni kwamba Samia anasema so what? Ndio tunawaambia mpaka panado kwenye mahospitali hatuwaachii, hata maji safi ya kunywa hatuwapi, na jizi kubwa niko nalo kila ninapoenda, na amna la kunifanya kama jinsi ninavyofanya kampeni mwenyewe na nchi nzima imetulia kama mafala. By the way, nimeambiwa kimama hali wala agusi chochote chakula cha mtu mwingine zaidi ya chakula anachopewa na Angela Kizigha tu. Anaogopa atapewa sumu. Imagine yeye anaogopa kufa, ila kutwa kuua na kuteka watu na kuwaibia juu. Ila ndugu zangu, inabidi baada ya tarehe 29 tukae tutathmini kama nchi how did we allow this? Yani tulikuwa wapi mpaka leo nchi ina mgombea mmoja tena anatembea na mafisadi na hakuna kitengo cha nchi au kitengo cha nchi cha kufanya lolote. Ufisadi unapostiwa, rushwa zinapostiwa, hakuna kitengo cha uwezo wa kufanya chochote. Aisee, katiba kwanza kabla ya lolote, maana da nchi haina system yoyote yenye nguvu. Katiba mpya soon after tarehe 29 Oktoba. Bwana, huu ni ujumbe wa Mange Kimambi kuhusiana na Angela Kizigha kuzunguka na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mikutano yake ya kampeni, ambapo mara kadhaa zimepostiwa taarifa kwamba Angela Kizigha anafanya ufisadi katika nchi ya Tanzania, lakini hakuna chombo chochote wa idara yoyote ambayo inaweza kuchukua hatua, kwa sababu idara pekee yenye nguvu ni idara ya urais. Rais akisema kitu hakuna mwingine wa kuzungumza chochote. Ndio maana Mange Kimambi anakuambia kwamba kuna haja ya katiba mpya ili kuwepo na chombo ambacho ikitokea kwa tatizo kama haya ya rushwa na ufisadi, basi kichukue hatua haraka iwezekanavyo. Naam, nikukumbushe mwanafamilia wa MCD Sports Zone, kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.